Krismasi ina mambo. Mara hii yakitokea katika kijiji cha Emusalia, kaunti ya Kakamega. Mabaki ya nyumba iliyoteketezwa baada ya zoga la fedha za Krismasi kunoga.
Ni kweli ana mke, ana mtoto, ingawa waliachana. Huyo msichana alirudi tu kuulizia eti Christmas imefika, sasa mahitaji ya mtoto. Sasa inaonekana wakati huyu msichana mwingine alisikia ule mwanamke mwingine amerudi kuulizia mahitaji ya mtoto, ndiye akaleta vurugu. Sasa yeye alichukua koroboi akasha, akaweka kwa mattress na akakimbia.
Mwanamke kwa jina Ann Sunday aliamua kuteketeza nyumba ya mke mwenza baada ya kugundua kuwa mumewe alikuwa amempa shilingi 1,000 za kugharamia gharama za Krismasi huku akimwacha bila kumpa.
Sisi kuamuka kweli tunasikia bibi amekuja kudai bwana pesa ya Christmas, ya mtoto wa Christmas.
Kitendo yenye huyu msichana ametenda sio makosa mzuri, hiyo ni makosa ya kifo. Hata angeiua bibi, hata angepata kama bibi ako kwa hiyo nyumba na mtoto angeua hao watu.
Mume wa mwathiriwa Dominic Miti anadai kuwa mke wake alipogundua kuwa amepeana hela kwa mke wake wa kwanza hakuridhika na jambo hilo na kuonekana mwenye hasira.
Anasema mimi nimesikia uchungu kurudisha mama mtoto mkubwa na mimi niko, mbona huwezi kunirudisha mimi? Nikamwambia sijarudisha mama mtoto, nimekuja, mtoto amekuja kuniitisha vitu zake za Krismasi, na wewe pia utatafutiwa zako, kesho nitakutafutia. Nikafikiri hayo mambo imeisha, mimi nikaendelea na shughuli yangu. Kumbe yeye ametoka hapo kwa kilabu, amekuja wapi? Amekuja kuchoma nyumba.
Mshukiwa alikamatwa na kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Emusalia huku uchunguzi ukianzishwa. Georgina Magondu, K24 Wikendi.